Kwanza tunawashukuru na kuwapongeza kwa utayari wenu wa kuja kutusikiliza na kusikia msimamo wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa kufuatia hatua ya wabunge 19 ambao wamekwenda kuapa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinyume kabisa na msimamo wa chama chetu. Ndugu waandishi wa habari, jana siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, Baraza la Vijana wa Chadema Taifa BAVICHA tulikutana katika kikao chetu cha dharura ambacho tulikifanya kwa njia za kidijitali kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 4 na nusu usiku na kujadili juu ya mustakabali wa chama chetu kufuatia kadhia hii iliyotokea katika chama. Tuliamua kukutana saa 1 kamili usiku ili kutoa nafasi kwa viongozi wetu wa mikoa, wenye viti wa mikoa ambao ni wajumbe wa kamati ya utendaji ya BAVICHA Taifa kuweza kushirikishana na viongozi wenzetu wa mabaraza ngazi za wilaya, kata na matawi kule chini kuweza kusikia maoni yao. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba Oktoba 28 tulikuwa na uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao uligubikwa na udanganyifu, uligubikwa na dola kutumia mkono wake kuhakikisha inaendelea kubaki madarakani, chama tawala kinaendelea kubaki madarakani. Tukashuhudia maboksi ya kura, tukishuhudia kura ambazo zingine zilipigwa zinawekwa katika maboksi ya kura, tukakamata kura ambazo tayari zilikuwa zimekwisha kuwapigia chama tawala. Kawe ilionekana, Nyamagana tulikamata, kila mahali uchaguzi ukavurugwa na chama kikatoka na msimamo wa kutotambua matokeo ya uchaguzi mkuu na kutotambua vyote vinavyotokana na uchaguzi ambao kwetu ulikuwa ni uchaguzi haramu, ambao kwetu ulikuwa ni uchaguzi batili, ambao kwetu tuliona ni uchaguzi ambao haukuwa katika misingi iliyo huru na ya haki. Kwa hiyo msimamo wa chama ulibaki wazi kabisa kwamba hatutambui vyote ambavyo vilitokana na uchaguzi wa Oktoba 28. Msimamo huo wa chama ndio msimamo wa baraza letu la vijana wa Chadema Taifa. Kwa bahati mbaya wakajitokeza wanawake 19 wakaenda namna jinsi walivyoenda, tukaona wanaapishwa kuwa wabunge eti walioteuliwa na Chadema. Sasa katika msingi huo jana tulikutana na katika mambo tuliyokubaliana, jambo la kwanza ambalo BAVICHA tumekubaliana ni kuunga mkono msimamo wa chama chetu, kwanza kutotambua matokeo ya uchaguzi, kutoutambua uchaguzi wote na matokeo yake yote. Huo msimamo wa kwanza ambao umekuwa ukitangazwa na chama chetu kuanzia mwanzo, huo ndio msimamo wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, kwamba hatutambui kabisa kwamba uchaguzi ule ulikuwa ni haramu na matokeo yake ikiwa ni pamoja na viti maalum na ruzuku na kila kitu kinachotokana na ule uchaguzi na matokeo yake yote hatukubaliani nayo. Pili, tunaunga mkono msimamo wa chama juu ya hawa ambao walikwenda kuapa, walioenda kinyume na mwongozo wa chama chetu. Tunaunga mkono msimamo wetu wa chama kwamba watu hawa waitwe, watu hawa hatua za kinidhamu ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Kwanza tunaunga mkono msimamo wa chama kwa sababu kamati kuu ya Chadema ambaye ina uwakilishi wa vijana kwenye kamati hiyo na mwakilishi wa vijana hao ni mimi, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema, kwa nafasi yangu katika vikao vya kamati kuu ya chama hatukuwahi kujadili, hatujawahi kupitisha orodha yoyote ya wabunge wa viti maalum. Mimi kama mjumbe wa kamati kuu ya chama ambaye nawakilisha vijana, wala sijawahi kukaa na vijana kuwauliza mawazo yao ni yapi baada ya uchaguzi huu. Kwa hiyo hatujawahi kujadili, hatujawahi kupitisha orodha yoyote ya wabunge wa viti maalum. Sasa kwa mantiki hiyo, kwa kuwa chama hakijawahi kujadili, kwa kuwa chama hakijawahi kupitisha, Na katibu mkuu hakuwahi kusaini kwa yeyote kuwa mbunge wa viti maalum. Tunaitaka vijana wa Chadema, jana tumekubaliana kuitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ijitokeze hadharani, iseme waziwazi orodha ya viti maalumu ambayo tume inasema eti ni ya Chadema imetoka kwa nani katika mamlaka za chama chetu. Hiyo barua yenye hiyo orodha, tume ijitokeze, iwaambie vijana wa Chadema, iwaambie Watanzania orodha hiyo ilitoka kwa nani hadi ikaifikia tume na ikasema hawa ni wabunge wa viti maalum. Pili sasa, jambo lingine ni kwamba kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza upatikanaji wa viti maalum zinataka vyama vya siasa vipeleke orodha ya viti maalum kwa idadi ya viti maalum vilivyopo 113, ili ikitokea kama kuna mmoja amekufa, tume huwa inateua miongoni mwa wale. Mmoja akipoteza sifa ama yeyote akipoteza sifa, tume huwa haiandikii tena vyama vya siasa kwamba pendekezeni tena, huwa inateua kutoka kwenye ile orodha ya wabunge 113 ambao vyama vya siasa huwa vinakuwa vimependekeza. Sasa tume ituambie, ukiachilia mbali hawa 19 hawa wengine ni kina nani wanaokamilisha orodha ya hao wabunge 113 kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zetu. Sisi kama Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, kwanza tumesikitishwa sana na hawa watu walioenda kuapa. Ni kitendo cha usaliti, ni kitendo cha hujuma, ni kitendo ambacho hakiwezi kikavumilika na taasisi yoyote. Na kwa kuwa katibu mkuu amesema wanaruhusu maoni na mapendekezo ya wanachama ili chama kiweze kuchukua hatua, sisi kama kamati ya utendaji tumekaa na tumeamua kwa kauli moja kwamba tuishauri kamati kuu ya chama ichukue hatua kali za kinidhamu kwa watu hawa kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu. Hatua kali za kinidhamu zichukuliwe kwa ajili ya hawa 19 ambao walienda kuwapa kama wabunge wa viti maalum. Hatua hizo, kwa kuwa mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama na kile ambacho vijana tumejadiliana kwa pamoja jana, nitawakilisha mapendekezo hayo ya Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Lakini katika hatua ya sasa tunaungana na wanachadema wote, tunaungana na Watanzania wote ambao wanataka hawa watu 19 bila kujali nafasi zao, bila kujali wamefanya nini kwenye chama hiki, lakini kwa sababu ya usaliti huu lazima hatua za kinidhamu zichukuliwe na chama chetu. Kwa hiyo vijana tumeamua kwa kauli moja kupendekeza kwa kamati kuu ya chama iweze kuchukua hatua kali za kinidhamu, kwa sababu taasisi hazijengwi tu na uwepo wa rasilimali, lakini uwepo wa nidhamu ndio unao determine taasisi ikue na iendelee kuwa ya namna gani. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi